Watu watano kuchunguza tukio la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda la kuvamia kituo cha kurushia matangazo cha Clouds Radio na televisheni na kuipa masaa 24 kukamilisha uchunguzi huo. Hatua hii imefikiwa baada ya kikao kilichokutanisha waziri huyo, wadau wakubwa wa habari na wamiliki wa chombo hicho. Nimezungumza na Waziri Nnauye ambaye kwanza anaeleza mtazamo wake kuhusu tukio hilo.
Jambo lenyewe hili si jambo jema sana, kwa sababu kimsingi ni jambo ambalo linavunja katiba ya nchi, linavunja sheria mbalimbali za nchi ambazo zinazungumzia uhuru wa vyombo vya habari. Lakini tukasema habari zilizopo nyingi ni habari zinazotoka upande mmoja, kwa maana ya kwamba ni habari zinazozungumzwa upande wa waathirika, lakini kuna upande wa mkuu wa mkoa mwenyewe. Kwa hiyo tulichofanya kama serikali ni kuunda kamati ya watu watano inayoongozwa na mkurugenzi wa habari maelezo na ina wahariri ndani kwenda kufanya uchunguzi, na nimewapa masaa 24 kuanzia asubuhi ya leo mpaka kesho wao wamemaliza uchunguzi wa nini kilitokea, lakini pia wamwone mkuu wa mkoa na kupata upande wake ni nini kilitokea. Halafu wao ile kamati itatuletea matokeo ya ripoti, lakini pia na mapendekezo ya hatua za kuchukua kwa kile ambacho wakipata kutokana na uchunguzi watakaofanya.
Lakini Mheshimiwa Waziri, masaa haya 24 ambayo umeipa kamati hiyo, nadhani yanaweza kutosha ikupata ushahidi wote ambao umeuelezea hapo mwanzo?
Ushahidi mkubwa ni wa tukio kutokea ambao huo upo kwenye CCTV cameras za cloud. Kwa hiyo hawana kazi kubwa ya kufanya. Kazi kubwa hapo itakuwa ni kumpata mkuu wa mkoa na kupata maelezo ya mkuu wa mkoa basi.
Mheshimiwa Waziri, hili si tukio la kawaida kufanywa na kiongozi. Unadhani ni tukio kama hili linatoa picha gani sasa kwenye uhuru wa vyombo vya habari hapo nchini Tanzania?
Uhuru bado upo. Unajua, kutokea mtu mmoja wawili wakafanya jambo ambalo aliko sawasawa haifanyi kwamba uhuru haupo. Lakini hata spika wa bunge ameituma kamati nzima ya huduma na maendeleo ya jamii kuja kutoa pole na kusikiliza kilichotokea. Ndio maana hata sisi limetushtua kwa sababu ni doa hili. Likiachwa hivi bila kushughulikiwa si jambo zuri kwa nchi yetu.
Lakini Mheshimiwa Waziri, hili la Mheshimiwa Rais wa Tanzania John Magufuli kumtaka Makonda aendelee kuchapa kazi na asisikilize maneno yanayozungumzwa kwenye mitandao ama yanayozungumzwa pembeni, wakati nyinyi mmeanzisha uchunguzi, hamuoni kwa namna yoyote inaweza kuathiri uchunguzi wenu?
Rais hajazungumza kwamba mkuu wa mkoa ana haki ya kwenda kwenye kituo cha utangazaji na silaha na askari wakaingia mpaka studio wakafanya walichofanya. Kwa hiyo mimi nadhani tusichanganye haya mambo mawili. Inawezekana mkuu wa mkoa anafanya kazi yake vizuri kwenye maeneo hayo ambayo rais anamsifia nayo, lakini sisi kwetu kama wanahabari tunadhani tuna wajibu wa kutimiza kwenye kusimamia tasnia ya habari.
Unadhani suala la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda kuchukuliwa hatua linawezekanika kwa sasa?
Kwa nini tudhani? Kwa nini tusisubiri matokeo? Nchi hii hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kweli na sisi tunatambua kwamba mamlaka ya mkuu wa mkoa ni rais, na wala hakuna anayelipinga hilo, wala hakuna anayetaka kulipora hilo, wala hakuna anayeclaim kuwa nalo hilo, ni mamlaka yake. Lakini sisi pia lazima tutimize wajibu wetu, halafu kila mmoja atimize wajibu wake.
Ni Paul Makonda, ni Nape Nnauye kumradhi, alipozungumza nami muda mfupi uliopita. Halmashauri.